Yaani nataka uwe makini, nikiingia wewe njoo. Tusiachane, sio tukapishana. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kama.
Simba leo wameshinda bao 3. Umeuonaje mchezo?
Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwa kipindi cha kwanza, namna ambavyo ulikuwa unatazama uko unaona ni wapi magoli yanatokea kutokana na nidhamu ambayo Tripoli waliingia nayo. Walijua na kwenda kukutana na timu ya aina gani, lakini walijua wanacheza uwanja ambao sio tu wao hawatotoka, lakini ni timu kubwa zimekuja na hazijatoka. Kwa nidhamu ilikuwa kubwa, wakacheza kwenye eneo lao ili watumie ile mipira ya counter attack. Na unaona ni kwa kipindi cha kwanza ni kama walifanikiwa wakaweza kupata bao. Kwa hali ya kawaida kwa mchezaji ambaye sio professional, unaweza ukasema wachezaji wa Simba wangeweza kutoka mchezoni, lakini utayari ambao kocha wa Simba aliuandaa kwa wachezaji wake ukamfanya aendelee kuwabakisha wachezaji wake mchezoni. Unawapongeza namna ambavyo walikuwa wanatafsiri matukio ndani ya uwanja. Tazama partnership ya Kagoma pamoja na Dibla Fernandez Mavambo, namna ambavyo imekuwa na uhatari mkubwa. Mchezaji pekee ambaye utampongeza mtu kama Kibu Dennis, ile experience ambayo amekuwa nayo, energy yake ya kiuchezaji, unaona namna ambavyo ameirejesha timu kwenye matumaini baada ya kufunga goli. Lakini Leonel Ateba, mchezaji wangu binafsi, ni mchezaji wangu bora kwa msimu huu, inawezekana ikawa hivyo. Mechi yake ya pili ya kimashindano ukiachana na ile ambayo imechezwa ugenini, anafunga goli kwenye nyakati ambazo unamhitaji mchezaji mkubwa afanye hivyo. Anadhibitisha ukubwa ulionao. Anaonyesha kwamba Simba hawakukosea kumsajili. Kwa kwangu mimi zilikuwa ni nyakati ambazo Simba ni kama wamezoea kwenda kwenye hizi hatua, na ndio maana haikuwa ngumu sana kuweza kutafsiri na kuonyesha ule ubora ambao wamekuwa nao. Kitu kikubwa ambacho unaweza ukasema ni namna ambavyo Simba waliingia kwenye mchezo wa leo. Walikuwa wanajua kwamba wanahitaji mechi. Tazama nidhamu kubwa ambayo wameingia nao, anaanza na 4-4-2-3 kwa maana 4-3-1. Ni mfumo ambao unaweza kukufanya ukacheza na vile ambavyo unahitaji, lakini pia unaweza ukafanya kupishana na mpinzani yoyote, na kama una wachezaji bora ukajikuta unashinda mechi. Kwa hiyo kwangu mimi nitawapongeza Simba kwa namna ambavyo wameendelea kujitenga yeye binafsi na timu zingine ambazo ni kama zinachipukia kwenye haya mashindano. Unavyomtaja title contenders kwenye Afrika kwa maana ya michuano ya kimataifa, kwa hivi sasa umwache Simba. Kwa hiki ambacho anakifanya hivi sasa, sio tu Simba wanafaidika, lakini taifa kwa ujumla linafaidika. Na kwangu mimi ningeshangaa sana Simba kwenda kwenye hatua inayofuata kutokana na ukubwa, ubora wa wachezaji, uongozi ambao wamekuwa nao, na hususan ni kwenye uongozi, kwa sababu wamewekeza kwenye hizi hatua, kwa maana wamewekeza zaidi kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana nguvu kubwa inatumika kuleta wachezaji wazuri, ushawishi unakuwa ni mkubwa ili tu kufanya Simba ifikie malengo ambayo imejiwekea. Kwa hiyo kwangu mimi kiujumla nitampongeza Fadlu.
Then nikusapoti. Basi sawa, fanya hivi, nikuchukue, tafuta mdhamini wako au kakako ambaye upo naye, niondoke naye, nimweke kwenye gari, ajue naishi wapi, nitakuwa na zawadi yako nzuri sana. Simba imenifurahisha sana, Simba yangu. Timu yangu imenifurahisha vibaya mno. Then nakwambia wazi, usinichukulie hivi ninavyovaa. Sawa? Nakwambia wazi mdogo wangu, sawa? Nina
Tunamtaka Man City, Man City, tunamtaka Man City. Yoyote anayekuja mbele tunapiga.
Wala mtu anaitwa Double Dribble huyo ni mnyama Deborah Fernandez. Umemwona Deborah? Umemwona mtoto? Ni balaa kaka. Wala ni makundi.
Yuko wapi?
Sasa hivi anafanya interview.
Yuko wapi? Anafanya tapa juu. Anayekusimamia? Nataka nimuone.
Twende kumtafuta Mediali, njoo tumtafute watu.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako.